Ambao huwa tunaingiliana nao sana, kwa sababu hawa ndugu ni waaminifu, hawa ndugu ni wanyenyekevu, ni wanazingatia sana mipaka yao ya kazi, hawana tamaa za kijinga kijinga. Huyu bwana tunakuwaga naye kwa namna mbalimbali, kiujumla hawi na pressure yoyote ya kwamba anyway, niseme mengi, lakini ubinadamu uko juu ya dini zetu, na kwa mwanadamu tunachotakiwa kuangalia ni ule ubinadamu wake. Mnapokuwa mnaongea chochote au mnashirikiana chochote, hizi dini zitusaidie kuwa na mahusiano mema kwa mambo mema, na hizi dini zituunganishe kupinga baya kwa sauti moja, kwa sababu mambo mabaya yatatuathiri wote bila kujalisha dini zetu, na mambo mema yataleta faida kwa sisi wote bila kujalisha dini zetu. Nikiwa kwenye gari hapa napenda kuuliza hivi, kati ya Waislamu na waitwa Wakristo au mimi niwaambie, hizi dini zote kwa sehemu kubwa, kwa wahubiri mliopo sasa, ni wachumia tumbo. Hizi dini zote mbili ni wachumia tumbo kwa mliopo sasa. Sasa hivi hali ilivyo, ukisema wewe wa nini, mwenzako anakuambia nimpate lini. Nyie ni watu fulani ambao kwa sehemu kubwa huenda nyie wenyewe ni washiriki wakubwa wa ubasha, wa usenge, wa ufilaji, wa usagaji, na ndio maana hamna ujasiri wa kupinga na kuwatimua na kuwafukuza na kuwafuta wanachama na kuwafuta dini udini huo udini hadharani, ili na wengine waogope. Hili watu nimeongea hapa nikiwa na ndugu yangu Ali hapa, dereva ambaye kwa sehemu kubwa tukiwa hapa Dar es Salaam ni sehemu ya familia yetu. Kwa hiyo nimesema tu kwa leo nivumilie upate gombo kidogo, umjue huyu unayempakiaga ni wa aina gani. Ukisikia na makesi mengi mahakamani, polisi wanamwinda, basi ujue ana roho ya aina gani. Unasemaje Ali?
Asante sana. Na nimeridhika, nimepata ushauri wa kutosha kwa sababu huwa kila siku watu tunajifunza.
Naam, naam.
Na mtu mwenye kutaka kujifunza huwa anamsikiliza mtu yeyote.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni fundisho tosha katika jamii. Cha msingi ni kuwa makini na vizazi vyetu, kuhakikisha kwamba kuendelea, sio kwa kusema tu, kuhakikisha kabisa kwamba unatekeleza yale ambayo unayasema, kuhakikisha mwanao au jirani yako katika jamii hafanyi hayo mambo.
Naam. Okay.
Nafikiri ndio jambo la msingi.
Okay.
Asante sana.
Asante sana. Anyway, nikwambie tu kwa usiyefahamu, mimi Waislamu wengi wao ni watu ambao huwa tunaingiliana nao sana, kwa sababu hawa ndugu ni waaminifu, hawa ndugu ni wanyenyekevu, ni wanazingatia sana mipaka yao ya kazi, hawana tamaa za kijinga kijinga. Huyu bwana tunakuwaga naye kwa namna mbalimbali, kiujumla hawi na pressure yoyote ya kwamba anyway, niseme mengi, lakini ubinadamu uko juu ya dini zetu, na kwa mwanadamu tunachotakiwa kuangalia ni ule ubinadamu wake. Mnapokuwa mnaongea chochote au mnashirikiana chochote, hizi dini zitusaidie kuwa na mahusiano mema kwa mambo mema, na hizi dini zituunganishe kupinga baya kwa sauti moja, kwa sababu mambo mabaya yatatuathiri wote bila kujalisha dini zetu, na mambo mema yataleta faida kwa sisi wote bila kujalisha dini zetu. Nikiwa kwenye gari hapa napenda kuuliza hivi, kati ya Waislamu na waitwa Wakristo au Wakristo, ni wepi wanaopinga ushoga kwa vitendo? Kwa sababu kuna mabishano tu, hey, nyie mnaitwa Wakristo mmeruhusu ushoga, mapadri wenu, wachungaji wenu mnafungisha ushoga makanisani. Hey, nyie mnaoita Waislamu sijui ndo mnaofanya sana ushoga na maaskari wenu na viongozi wenu wa dini wanafanya sana huo ushoga. Lakini hivi tunajenga nini katika kubishana na kushindaniana na kuona mmoja kujiona ndiye anayepinga sana? Kinachotakiwa ni vitendo, kuonyesha vitendo ambavyo vinaweza vikaliondoa, vikalitisha. Huyu.
Vikalitisha tendo lenyewe, anayefanya wanaofanya waogope.
Huyo uko naye kazi.
Kinachotakiwa, kinachotafutwa ni hatua za kudhibiti. Mimi niwaambie, hizi dini zote kwa sehemu kubwa, kwa wahubiri mliopo sasa, ni wachumia tumbo. Hizi dini zote mbili ni wachumia tumbo kwa mliopo sasa, kwa sababu shida ilipo, dini zingechukua hatua inayotakiwa kwa anayefanya mambo maovu. Dini zingechukua hatua inayotakiwa kwa mtu anayefanya machukizo maovu. Mfano niweke tubaki kwenye hilo hilo la ushoga. Dini zingekuwa zinachukua hatua inayotakiwa, hawa wasingekuwepo, kwa sababu hata viongozi wa serikali hawa tunaowatwisha mzigo wakemee au wadhibiti, hawa ni waumini wetu. Tungekuwa tunachukua hatua za kutosha zinazofanana na maandiko na miongozo ya vitabu vyetu inatuongoza nini, hawa wasingestawi hawa. Lakini sasa hivi hali ilivyo, ukisema wewe wa nini, mwenzako anakuambia nimpate lini. Utakapomtimua ama kumchukulia hatua stahiki mtu anayefanya vitendo vya kichafu, mwenzako anakuambia mimi nitambadilisha taratibu, mimi nitamuombea aje kwangu. Mfano mdogo, mimi kanisani kwangu nakataza kijana kuchati na binti, nakataza kuchati kwa namna yoyote, na kwamba unapojiunga lile kanisa ujue kabisa kwamba simu yako inatakiwa iokoke na anytime itakaguliwa kwamba unachati nini. Kabla hujajiunga hesabu gharama, kama hutaki usijiunge. Basi kuna kijana pale kajiunga, kawa na uhuru tu wa kuchati chati na mabinti. Awamu ya kwanza nikamuonya kwa ukali sana, akaona wachungaji sasa hivi njaa tu. Basi awamu ya pili nichukua hatua ya kumfukuza mbele ya wote. Nilimuonya mbele ya wote, nikamfukuza mbele ya wote. Alichosema alipoanza kupiga kelele kwa mchungaji, naomba nirudi, akasema kuna wachungaji zaidi ya watano wananitaka niende kwenye makanisa yao, kwamba niende hivyo hivyo tu niwe na chati hivyo hivyo, lakini mimi naona kule nitakuwa natania tu, naomba nirudi. Nikasema kama unataka kurudi nakupa sharti, waambie watu hili kanisa ulipokuwa unajiunga lilikuwa na masharti gani, wewe ndio uliyeyakiuka na hatua uliochukuliwa ilikuwa inakufaa. Hilo ndio jambo ambalo alishindwa, kwa sababu alitaka arudi aje na upumbavu aliokuwa nao. Nachoongea hapa ni kwamba wewe ukimwambia, ukisema wa nini, mwenzako atakwambia nimpate lini. Na ndio maana nyie dini, mimi niwaambie tu kwa sehemu kubwa hizi dini, kwa sehemu kubwa dini zilivyo sasa hivi ni dini tu mnatafuta namna ya kuendesha maisha, si dini mliokitisho kwa uovu. Na kwa sababu mkiutishia uovu waovu, na uovu unatishia uhai wenu. Kwa mfano wa Kristo, kuna andiko, nani analisimamia andiko hili na akalitimiza na akalitekeleza? Wapi mmesikia mchungaji au mhubiri waumini wake nakuta kikamatwa mtu anayeitwa shoga, anaulizwa dini yako, anasema Mkristo. Umeona hatua gani ya Mkristo ametumia Biblia hii kumchukulia hatua huyo shoga, hata kama sio hii, lakini walau ifanane na hii, kwa sababu kuna andiko hili katika Walawi 20 mstari wa 13 inasema, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mume na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao, na damu yao itakuwa juu yao. Narudia tena, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Hapa Mkristo anayeitwa Mkristo akifanya mambo machafu, huyo mtu inatakiwa uwawe na damu yake itakuwa juu yake, na damu yake itakuwa juu yake. Sasa anyway, tufanye kuua Biblia ilitaka awamu hii tusiue, lakini ilitaka tuwafukuze. Ngoja nisome andiko kidogo hapa ninapohitimisha. Ilitaka tuwafukuze watu wanaofanya mambo machafu. Hapa nasoma kwa urefu kidogo, nimeshafika sehemu ambayo kwa naenda, lakini naona vizuri nikusomee. Sasa hivi Biblia itoa mwongozo wake, lakini sasa hivi na njaa zao wana miongozo yao. Wahubiri sasa na njaa zao na wenyewe wana miongozo yao na Roho Mtakatifu aliyeleta kwa wazungu hawa wanaowaletea ushoga. Hawa wanaowaletea ushoga. Wakorinto wa kwanza sura 5. Sasa hivi wazungu ndio ambao wameleta namna fulani ya kinachoitwa Ukristo cha kihuni. Cha kihuni. Naongea hapa, niko kwenye gari. Niko na ndugu yangu Ali hapa, ni dereva wetu tukiwa hapa Dar es Salaam kwa sehemu kubwa, ni sehemu ya familia yetu. Ni Muislamu lakini ni mtu ambaye anatufaa kwa mengi. Kwa hapa nimesema bwana, ngoja nitoe tu clip hapa. Nizipige tu dini zote kwa sababu hapa ushindi ni kuacha uovu. Hivi vitu vinaleta athari kwa watoto. Sasa hivi watoto ambao utakuwa nao watakuwa watoto wa ajabu sana. Watoto ambao tumnao. Kwa hiyo hii sio swala la dini moja. Hapa tusiangalie nani anashinda. Hapa tuangalie tutaokoa vipi jamii, jamaa zetu na jamii zetu. Kwa Wakristo kuna andiko hili nasema yamkini katika Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa kwanza nasema yamkini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo atendaye jambo hilo. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani huyo, ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachua donge zima? Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mulivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu, haya nirukie mstari wa 9. Narukia mstari wa 9. Niko katika location ambayo kidogo napambana tu ili mambo yaende sawa. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje, ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Ukisoma maandiko haya yanataja dhambi ndogo sana ambazo kwa mujibu wa Walawi pale, hizo dhambi zote adhabu yake ni ndogo. Dhambi yenyewe ya ushoga iliyochukizwa kwa Mungu, dhambi yenyewe ya ushoga iliyochukizwa kama hizi tu inatakiwa tuwaondoe, tuwafukuze. Dhambi ya ushoga imetaka tungewaua. Sijajua leo hii tunaweza tukatumia busara gani? Swali langu na hoja yangu imekuwa ni dini gani sasa hivi ambayo inapinga ushoga kwa vitendo? Kwa sababu mwingine ukisema wa nini mwenzako anakuambia nimpate lini. Sasa hivi wahubiri mnapambania sana quantity, wingi wa watu, na kwa sababu mkisha kuwa wengi makusanyo yanakuwa mengi, na ni kama na serikali zinajipendekeza kwenu, zinasogeza kwenu. Kwa hiyo mnapambana kuwa na kundi la aina yoyote. Mimi nasema nyie dini za Kiislamu, dini zinazoitwa za Kikristo, kuongea ushoga ni propaganda, ni mdomo tu, hamko serious, kwa sababu nyie mungewafukuza hawa watu, mungewachukulia hatua stahiki.
Wangeshika adabu, kwa sababu wote kwa sehemu kubwa ukisikia huyu alikuwa shoga, dini yako Mkristo, dini yako Muislamu, sawa na hiyo clip ambayo nimekuwekea hapo mwanzo ya huyu mama anayesema sui shehe sui nani wa madrasa amelawiti watoto zaidi ya 15, msikia askari Zanzibar. Lakini kubwa tu kinachojaa mdomoni ni Wakristo nyie mnabariki ndoa za mashoga. Hawa wengine hawa wanaobariki wameshaamua kujiweka wazi kwamba tumeshindwa hii kwetu na tuendelee. Wakati mwingine ni afadhali hata huyu anayejiweka wazi unaweza ukamsaidia kuliko unayeonyesha unapinga lakini hauchukui hatua za wazi za kupinga. Ila wote nyie ni watu fulani ambao kwa sehemu kubwa huenda nyie wenyewe ni washiriki wakubwa wa ubasha, wa usenge, wa ufilaji, wa usagaji, na ndio maana hamna ujasiri wa kupinga na kuwatimua na kuwafukuza na kuwafuta wanachama na kuwafuta dini, udini huo udini hadharani, ili na wengine waogope. Hili hata serikali isingefanya kazi, lakini kwa sababu serikali na nyie mko nyuma, atakayepinga kwa nguvu sana, mnaingia nyuma ya serikali, mnaipushi serikali, inamchukulia hatua huyo, inamwadhibu huyo, inamuumiza huyo, alafu nyie mnabaki tu kwa nyuma. Jamani, kizazi, jamii yetu inaharibika, ndugu, watoto wetu wanaharibika, mnawaharibu nyie kwa sababu ya tamaa na shauku ya wingi wa watu na wingi wa mali mnaotaka kwa sababu ya wingi wa mkusanyiko mkubwa wa watu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, kufungwa, kuuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake na maneno yake na matendo yake. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Heri